Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukurani zote zinamstahiki Mungu na rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallama na jamaa na maswahabazo kwa ujumla. Kwanza, jambo la kwanza tunapongeza kina mama, kuwapongeza mwenyekiti wa JUAKITA pamoja na uongozi wake na wanakikundi wezie. Isma la kwanza wanafanya mara nyingi sana kufanya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini huwa wanafuturisha sana kila mwezi Ramadhani unapokuwa umeingia. Lakini kwa jitihada kubwa kabisa wamechinja hadi kuchinja mnyama katika idi kubwa ile ya mwezi ya mfungo tatu. Hizi ni harakati za kiimani ambazo zenyewe zinatumia fedha, na mtu anapothamini imani kuliko kile alichokuwa nacho, basi huyo tunamhesabu ni mtu mwema. Hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie kwa watu wema mpaka mwisho wa maisha yao. Ndugu zangu, tumefanya jambo kubwa sana la kuhifadhisha watoto Qur'an. Mimi nataka niseme maneno yafuatayo kutokana na muda. Bwana Mtume Muhammad au kumfuata mtu wa aina yoyote ule ambaye haumfahamu, ili mtu mfuate, sharti yake ya mwanzo lazima uanze kumfahamu tabia zake, mwenendo wake, anachokifundisha, anachokielimisha. Ukishajua yale anayoyafundisha wewe yatakuvutia, ni lazima tu. Yakishakuvutia tu utapata jambo la kumpenda. Watu wa mantiki wanasema kuna ilmu al-husuli na ilmu al-hudhuri. Ilmu al-husuli ni ile inayopatikana kupitia ogani tano za fahamu. Ilmu al-hudhuri ni ile by nature mtu ambaye anayo ndani ya nafsi yake, kama vile kusikia njaa, kulia, kupenda. Haiwezekani Sheikh Nasoro mtu akakwambia mpende huyu bwana. Yaani kwa mfano unampendaje sasa bwana? Huwezi kumpenda hivi hivi, lazima kuwe na huyu atengeneze kitu kinachomfanya wewe ufanyeje? Umpende. Hivi hivi huwezi kumpenda. Mtu akwambia lia, utaliaje? Mtu akikupiga konzi utalia. Hii tunasema ilmu hudhuri. Mtu akiwa na njaa huwezi kumwambia huyu mkubwa mzima anajiregeza bwana, shiba bwana. Atashibaje? Ndio maana kuna mawaidha ya maneno na kuna mawaidha ya vitendo. Mawaidha ya maneno ni haya ya kawaida kawaida tunasemezana bwana, acha madhambi, acha nini. Lakini kuna mawaidha ya vitendo. Mtu anapokuwa na njaa mpe chakula tu, atakufuata asubuhi tu. Ndio maana kwa nini anasema jambo la kwanza kufundisheni watoto wenu kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia ya Mtume akasema tabia yake Qur'ani. Qur'ani ndio nini? Qur'ani ina maisha na mazima ya maisha ya mwanadamu yote yako ndani ya Qur'ani Karim. Qur'ani inatufundisha kusamehe. Qur'ani inatufundisha kulisha watu maskini, walkadhimina alghaidh walafina anin nas, kwamba Muislamu yoyote lazima awe anakuwa na tabia nzuri, tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio tabia ya Qur'ani. Kwa hiyo jambo hilo watu wanatakiwa kuwafundisha sana watoto kumpenda Bwana Mtume, sio kumfundisha kumpenda kwamba labda alikuwa na nywele ndefu, alikuwa mrefu, alikuwa labda Islam. Kuwafundisha wale watoto zile tabia za Mtume ili watoto waige zile tabia zake. Kama Mtume alikuwa anavaa viguo vifupi, nao wafundishwe. Kama alikuwa anapenda miswaki, nao wafundishwe. Kama alikuwa anapenda kutia utuli, nao wafundishwe. Wale watoto wakishajua kumjua Mtume zile tabia zake, watamfuata, watampenda. Leo kuna mtu ananyoa kiduku kwa ajili ya mchezaji tu. Yaani yeye anamfuatilia yule mchezaji mpaka kuna siku anakuwa naye kama mchezaji ananyoa kiduku, unaona fulani anaye kaandika jina lake, jina lake Ismail, yeye kaandika jina la yule mchezaji Ronaldo. Kwa nini huyu mtu sio kama kakulupuka tu? Huyu Ronaldo ana kitu anachokifanya ambacho kinawavutia watu, kwa hiyo watu wanamfuatilia, wanamfuatilia. Wewe Sheikh Nasoro unataka watu wa kufuate, una jambo gani uliowaonyesha watu ili watu wavutike na wewe kukufuata? Yaani siku zote lazima utengeneze al-asbabu za watu kukufuata. Sasa hao watoto kama hawatafundishwa kufundishwa namna ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ya zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watoto watakabule madarasani wakitoka ndo wanakuwa wa aina mbili. Watoto wa kike wanakuwa wacheza chula, Watoto wa kiume ndio kila siku nakutamu kama wao wanapashapasha ngumi, manake wanafikiria kwenda kucheza ngumi ndio maisha. Hawawezi kufikiria kwamba eti dini, kwenye dini kuna maisha, kwa sababu wanaona huyu Sheikh Ali mwenyewe mbona mwalimu wa madrasa, mbona tunamfuataje, mbona huyu mwenyewe ana maisha huyu. Wanaachana naye. Wanaona mtu mjinga mjinga tu kwa ngumi, na wana kila siku anaonekana kwenye media na maisha mazuri na nini. Mpango ni kupasha. Kwa hiyo unaona ndio kama sasa zile pale wanapasha mpira, mazoezi, ngumi asubuhi kukesha nini, ili wawe kama huyo mtu ambao wanamzania. Lakini jambo lingine ni kwamba kufundisha kupenda wale watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi alivyomchukia Adamu akachukia na kizazi chake. Yaani siku zote mtu akikuchukia wewe hawezi kupenda na wanao. Yaani akikuchukia hata katika familia, mkishagombana tu nyi wakubwa kaka na mdogo, basi mpaka familia zenu zile zinakuwa hazielewani. Mkitaka zile familia zielewane, elewane ni nyie tu basi. Hawa wataelewana kwa sababu ya nyie. Sababu mtu akishaanza kuchukia atachukia mkeo, atachukia na watoto. Ndio desturi. Kwa lazima tu, jambo la kwanza tunafundishwa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu, lakini jambo lingine tunafundishwa namna ya kupenda wale watu wake. Tukishapenda mtume tutapenda na watu wake. Lakini tukishapenda mtume na watu wake, na Qur'ani pia tutaipenda, kwa sababu mtume khulquhu al-Qur'ani, tabia yake yenyewe ni Qur'ani. Maisha yake mazima ya mfumo wa mwanadamu uko ndani ya Qur'ani, kila kitu, wala fina nasi wala basi, alimradi Qur'ani inafundisha namna kulisha chakula, namna kukaa na watu, namna kufanya nini, wakulu linasi husna. Alimradi Qur'ani inafundisha namna gani watu wanaweza kuishi kupitia Qur'ani. Mimi niseme jambo moja, madrasa hizi Manzese ziko nyingi, sijajua katibu madrasa Manzese ziko ngapi, lakini zilizoshiriki ni madrasa chache sana. Sasa sijajua kwamba kuna tatizo gani, lakini kwa tatizo ambalo huwa mimi naliona, kwanza walimu ambao wako kwenye hizi madrasa, kama katibu wewe wa kata hii ya Manzese, hilo unakuwa uliangalie kwa makini. Yaani haiwezekani, sisi tulikuwa tunasoma kule kwa shekhi wetu kule, mimi nimesoma Kinondoni, ilikuwa mwanafunzi lazima ahifadhi Qur'ani, sio mpaka aandaliwe. Si ndio kazi yake ile, kila siku anaimbishwa, kila siku anaimbishwa, kila siku. Kwa nini ahifadhi mwanafunzi? Ili ni tatizo la walimu, lazima wapewe semina kwamba yani chuo kizima kinakosa mwanafunzi aliyohifadhi juzu ama. Anaelezwa bwana, kuna mashindano ya Qur'ani hapo yakajuzu moja. Sasa mmeshtukiza bwana, yeye haiwezekani bwana, lazima tufanye maandalizi. Mwalimu yoyote anakuwa kama mwanajeshi. Mwanajeshi akiambiwa kuna vita hawezi, mbona hamjatuambia siku nyingi kwanza tukapashe? Sasa siku zote mtu ana mazoezi. Yaani kukutokea ngumi upewe wiki moja ukapashe ndio ingie ulingoni. Yaani unaelezwa wewe mwalimu, tutafutie watoto watano ambao wamehifadhi juzu ama. Sasa ilikuwa kwanza mtupe tufanye maandalizi ya kupasha pasha. Mnapashaje? Na ndio kazi yenu, ndio kila siku mnasomesha wale watoto. Na maana lazima mwalimu ujue darasa langu lina watoto wangapi wenye vipaji vya kuhifadhi Qur'an na wamehifadhi Qur'an kwa juzu ngapi. Lazima ujue, ukiamshwa hata usiku wa manane, huyu hapa mchukueni, huyu hapa mchukueni. Hata mtu katika watoto wako ukiulizwa nyumbani, hebu naomba watoto wenye tabia nzuri, hebu naomba mtoto wako humu ambaye unamuona, huyu hapa mchukueni, huyu bwana mwaminifu. Sasa mtu anakuambia bwana, hebu una mtoto nyumbani kidogo mwenye imani, hebu kwanza nipe wiki moja niwachunguze tena. Yaani wewe ndio baba wa mtoto unakuwa hivyo. Yaani watoto wako hawajui zile tabia zao. Kwaje? Kwa hiyo hili walimu wa madrasa ni changamoto sana, lazima muwe nayo kwenye kichwa chenu. Na nataka nikuelezee neno langu la mwisho tu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anazungumza kumueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khitabu nabii, khitabu umma, kwamba waeleze watu wafanye kazi. Watu wakifanya kazi Mwenyezi Mungu mwenyewe atawaona na mtume atawaona na watu nao watafanyaje? Watawaona. Yaani angalia kwanza Mwenyezi Mungu na we mtume utawaona watu kazi wanaoifanya, lakini watu watawaona. Manake watu wakiwaona watawasapoti. Yaani maana yake watu wakiwaona watafanyaje? Watawasapoti. Sasa watu wakusapoti wanachokiona kwako kwenye madarasa yako ni kipi ili watu wakupe sapota? Yaani hata umeshindwa kuleta mwanafunzi wa juzuu moja, na wewe ni mwalimu unaosomesha wewe madarasa mwaka wa 6 sasa hizi, umekabidhiwa mtoto tangu na miaka 5 mpaka mtoto amemaliza chuo. Yaani waujui una wanafunzi wangapi ambao wamehifadhi Qur'an. Yaani kwa mfano ingekuwa hapa amekuja saizi wahisani, huyo muhisani angevutiwa na nini ili akufadhili, akupe support, aone kwamba hii madrasa ina haki ya kusapotiwa. Kwamba lazima.
Hamjaonyesha jamii kwamba mnafanya jambo gani. Onyesheni watu mnachokifanya nini kwenye zile madarasa, somesheni, kusomesha watoto. Somesheni sira, somesheni fiqh, somesheni watoto wote mnawasomesha, wengi wao hata kusali hawasali. Yeye ni maana yake hata sala hawana, hawajui kusoma. Watoto wanafundisha lakini sala hawana. Achana na wale wadogo wadogo, wale wakubwa wenyewe hawasali. Sasa kwa hiyo hili ni tatizo la tulilo nalo katika kata ya Manzese. Yaani madarasa nyingi sana ukizizungukia unaona zile hazifanyi vizuri. Mwalimu unamkuta anasomesha huku kalala chini. Yaani kalala, yani mchovu mchovu. Ndio maana watu hawaleti hata ada. Mtu ataleta ada yake shilingi 10,000 kwa mwisho wa mwezi, mtoto aone anachokifanya bwana. Onyesha jambo kwanza, yani wewe jitolee kwanza kusomesha, acha maslahi. Somesha kwanza miezi 6. Onyeshe watu kwamba unafanya kama watu wote hawajatoa watoto hivyo hawajakuletea. Kama hujakimbia watoto. Alafu waambie bwana, madarasa yangu utaratibu mwisho wa mwezi 20, mtu hataki akamsomeshe mwenyewe, kwa sababu kazi ya kusomesha mtoto ni ya kwako, sio ya kwangu. Hivi unavyonipa mimi kazi ni ajira. Na nyinyi jieleweni. Usije ukadhani kwamba eti wewe kusomesha mtoto wa mtu kwamba hiyo ni dhima yako. Mtoto kusomeshwa na baba yake ndio dhima. Akikuletea wewe kwako hiyo ni ajira kwanza. Maana kujitolea sio kufanya kitu bure. Yaani watu wanatafsiri vibaya maneno. Mtu anafikiri kwamba kujitolea ni kufanya kazi bure. Hiyo sio maana ya kujitolea. Mwenyezi Mungu asema litoke kundi miongoni mwenu lende likabobee katika masuala ya dini, alafu lirudi. Lile kundi likisharudi kazi yake iwe ni ile ile, kusomesha watu tu. Ndio maana katika mpango wa zaka kuna fungu la watu wanaofanya kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kazi yao ndio hiyo. Ni sawa na mwalimu wa shule. Yaani aje asomeshe shuleni alafu akauze mitumba sokoni, sijui inawezekana vipi? Kwa hiyo kama haiwezekani na mwalimu wa madrasa ndio hivyo hivyo, somesha kusomesha, weka utaratibu wako pale. Watu wakishaona wanasomesha, unapiga vyombo pale, watoto wanahifadhi Qur'an. Ukimwambia mtu bwana kwa mwisho wa mwezi 20,000, una mtoto kamsomeshe mwenyewe, hii sio dhima yangu, kwa sababu na mimi utaniletea ugumu hapa. Ili nisomeshe hapa vizuri, mimi lazima mpate chakula changu. Unavyoona hapa nina mke na familia. Na kama nina mke na familia, maana yake kwamba lazima nilishe familia yangu kupitia kusomesha kwangu, na ndio kazi yangu hii. Sasa kama kazi yangu mwisho wa mwezi 20,000, una kakae naye nyumbani. Yaani katika maisha nataka nikueleze, kwanza unatakiwa ujikubali na uamini unachokifanya, ndio unafanikiwa. Kwanza ujikubali na uamini unachofanya. Sasa usifanye kama alimradi wa unajua bwana, ukisema hivi watoto watawatoa, kwani ni dhima yako? Mungu atawauliza siku ya kiyama, atachoma motoni wenyewe kama hajawajibika. Wewe somesha kweli, piga vyombo pale. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ujumbe nawafikishia walimu wa madrasa kwamba waelewe kwamba wajitoe kusomesha kweli kweli. Na wewe jua ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi siku zote kunapotokea tatizo hatafuti maandalizi ya kujiandaa eti kwamba aende akajiandae ndo aje apigane. Anatoka tu na silaha yake anapambana. Sasa anatafuta maandalizi, ujue huyo kachafeli. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe miongoni mwa watu wazuri. Na wenye kusomesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tukisomesha kwa ajili ya Mungu, Mungu atatupa sapota mwenyewe. Jambo la mwisho tukumbushe upande wa kina mama. Kina mama bwana, mnajisahau sana. Nyinyi tu kwanza tunawashukuru sana kwa kata ya Manzese, sasa mmetushinda kina baba kwa uweledi mkubwa sana mnaofanya mambo haya ya dini dini, kuamsha nafsi za watu. Nafsi zinatakiwa ziamshwe. Changamoto tulionao mwakani, tunataka na nyinyi kina mama muwe na mashindano ya Qur'ani. Kwa sababu mnavyoonekana hivyo majuba makubwa, mnaonekana kama mashehe. Sasa mkionekana kama mashehe alafu kumbe hamna kitu na kwa mtihani, kuna siku mtatutia fezea. Kwa hiyo na nyinyi sasa mwakani tunataka yaandaliwe mashindano ya kina mama, kwa sababu kina mama mko nyuma nyinyi kusoma. Yaani mnafanya harakati vizuri lakini madarasani hamuonekani. Hivyo mkaulizwa hata uzu nguzo zake ngapi, hapo tunaanza kutizama na macho. Kama mnabisha kina mama mmoja mmoja na nyinyi hapa na mimi nina hela nawalipa. Bwana nguzo za nguzo uzu ngapi? Mtasema ukatutukiza shehe. Ah, sijawashtukiza. Kama unasali sala tano katibu, si lazima ujue nguzo za uzu? Au mnasemaje? Au unachomekea hapa? Maanake unasali kila siku. Sasa nguzo za uzu ukiulizwa kwa nini hujui? Hata hapo wakati mwingine nikisema hapa jamani na milioni anayeshinda hapa saizi ataje nguzo za Uislamu ngapi hapa na nguzo za imani kina mama. Ujue mnaanza katutukiza bwana, tukafanya maandalizi. Sasa kuna vitu havitakiwi kufanyika maandalizi. Sasa maandalizi tunataka mwakani na nyinyi tunafanya mashindano ya kuhifadhisha kina mama Qur'ani, kwamba mjiandae sasa kuanzia mwaka huu mjinowe, muwe mnaonekana darasani na nyinyi muwe mnasoma dini kwa uzuri. Lakini lingine pia kina mama, hata ufanzaji wa ibada umekuwa mdogo. Sasa mnapofanya mambo haya ya kheri, basi mjue nyinyi katika watu wa peponi. Watu wa peponi wanashikamana na sala tano na mambo mengine. Kwa hiyo niwakumbushe hilo.
Muwe miongoni mwa wenye nanyi kusoma dini, ili mwakani atakuwa mashindano yenu. Kwa kuyasema haya, naombe radhi kwa kuchelewesha muda, lakini pia nilikuwa nazungumza kwa niaba ya Sheikh Dango hapa. Kama nimekosea basi nitasamehewa inshallah. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakushukuru sana mgeni wetu, tunakushukuru Sheikh Ismaili, mgeni wetu rasmi wa shughuli yetu. Kulingana na mahitaji ya wakati tulionao, saa hizi ni saa 6 kasoro dakika 8. Kwa kuwa leo ni siku yetu ya ibada muhimu sana, hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Tuwakaribishe majaji wetu. Mwenyekiti, tuwakaribishe majaji au nikukaribishe? Una lolote la kuzungumza?
Unaangalia Al Kheri Online TV.